Gani mtazamaji wa ASAM Online TV, kama tunavyojua hichi ni kipindi cha sikukuu ya Eid al-Hajj, na leo tupo katika maeneo mbalimbali ambapo tunazungumza na wananchi lakini na watoto ili kujua wanasherekeaje sikukuu hii ya Eid al-Hajj. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan. Unaitwa nani?
Naitwa Masud Hamisi.
Masud Hamisi, unatokea wapi?
Natoka Mpendae.
Pendai. Kwa hiyo pande hizi vipi hizi?
Ndio.
Umekuja kutafuta sikukuu, umekuja kuchukua sikukuu wapi?
Amekuja kutembea kidogo, kuja kuangalia mazingira sikukuu hii.
Kwa hiyo tumeza hapa, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi sasa hivi?
Tukimaliza hapa naelekea kwetu nyumbani Mpendae.
Ehe. Unasoma bado?
Nasoma ndio.
Haya, ukiwa kama kijana lakini pia ukiwa mtoto lakini umo katika kundi la watoto eh?
Ndio.
Unawaambia nini vijana wenzako lakini pia watoto wenzako katika kipindi hichi cha sikukuu kusherehekea sikukuu vizuri? Unawaambia neno gani?
Mimi vijana wenzangu nawaambia tusherekee sikukuu vizuri, tusije tukaharibia watoto wa watu hakike, na tutembee sehemu kwa muda tuliopangiwa. Ndio, na watoto wenzangu nawatakia waje sikukuu, waje kusherehekea sikukuu hii, wasije wakaja wakapoteana wala kuja kukorofishana kwa wao.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama unavyoona kwamba nipo na watoto hapa mbalimbali katika kipindi hichi cha sikukuu, nimekutana nao hapa na vikoba vyao wenyewe wamependeza. Haya, shoga yangu unaitwa nani?
Rayani.
Rayani nani?
Omar.
Saa ngapi sasa hivi? Naona saa kubwa.
Saa 6.
Sasa dakika ngapi?
42.
Nasema kweli? Mbona kama imeganda hapa?
Haijaganda.
Haijaganda, meno shinga pesa yako?
3,000.
3,000 saa yako ya sikukuu hiyo?
Ehe.
Haya, shoga yake huyo hapo, hapo na shoga yako, shoga yako yupi hapa?
Huyu dada yake. Ndugu yake. Ndugu yangu hapa.
Huyu na ndugu yake?
Huyu ndugu yangu yule pale, ndugu yangu huyu hapa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mr. Ali Khamis Nyange almaarufu Ali Mrawara kwa kule Mkwajuni.
Wewe Mkwajuni, unatoka Mkwajuni sasa hivi?
Natoka Mkwajuni ndo kwetu. Sikukuu kiupande wangu alhamdulillah naona iko vizuri, naona mji nauona ulivyopendeza, naona mji ulivyochangamka alhamdulillah.
Ndio, kama tunavyojua kwamba sikukuu ni kipindi cha kutembeleana, kupeana zawadi, kupeana sadaka. Je, unawaambia nini Waislamu wote ambao wenye vipato lakini kuna wale wengine ambao hawana vipato, unawaambia nini hawa waweze kusaidia wenzao?
Kwa wenye vipato mimi nawaambia kwanza, kama kweli wana vipato waangalie maskini, wawape na wao sadaka yao ili na wao wapate fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Na wale pia ambao hawana kipato, mimi ninavyoambia wawaombee dua wazazi waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu mtu mwema mwenye kujali wazazi wake, ima hapo duniani ima ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo waliotangulia mbele ya haki ufanye nini? Wape dua. Na ndio Uislamu unavyosema na takwa. Na nini tunaambiwa takwa? Wanazuoni wanatuambia atakwa huwa intithalu awamirillahi wa jitinabu nawahihi. Yani takwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake.
Dadako unaitwa nani?
Shadia Kasim Hati.
Shadia Kasim. Haya, wasalimia watu watano, unamsalimia nani na nani?
Mama yangu Riziki alipo Oman. Baba yangu Komba Omari alikuwepo Qatar. Bibi yangu alikuwepo Sebleni. Mtume. Na kakaangu Mtume.
Unawaambia nini wote hao?
Idi njema.
Idi njema eh? Sogea huku basi, unaniogopa eh? Mimi nataka nikupe sikukuu vo. Haya, wewe jifanye kunkimbia kimbia tu. Haya, nataka utume salamu kwa watu wawili. Unamsalimia nani na nani?
Eh?
Unamsalimia nani na nani?
Mama.
Mamako anaitwa nani? Anaitwa nani mamako?
Nimeshamsahau.
Humjui mamako jina? Unasoma darasa la ngapi? Darasa la 5, humjui mamako jina, utaibiwa wewe. Kuulizwa mamako anaitwa nani hujui, unasema hujui, huoni aibu? Au hana jina?
Analo.
Basi ndo mtaje mamako anaitwa nani?
Yule kule tena mjua ameshalisahau yeye.
Mamako humjui? Haya, babako. Mtihani kwa kweli. Mtoto na miaka 5 lakini hamjui mamake ni nani. Namuona anko hapa. Na shanuo lake sijui vipi. Haya, safari za wapi hiyo? Safari ya wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na shanuo vipi hilo?
Shanuo. Nimekamata tu.
Ndio kusuka mtu? Unaitwa nani?
Abdulkadir Yakub Ali.
Unakaa wapi?
Nakaa Jang'ombe.
Haya, katika kipindi hichi cha sikukuu, ukiwa kama mtoto unawaambia nini watoto wenzako?
Naambia tusherekee tu sikukuu.
Tusherekee vizuri eh? Unasoma darasa la ngapi?
La 7.
La 7. Skuli uko unatokea wangapi?
Watatu.
Watatu eh? Kweli? Basi ujikaze utokee wa kwanza. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani wewe?
Dokta.
Dokta wani? Dokta wa meno, dokta wa watoto, dokta wa watoto.
Dokta wa watoto.
Unapenda watoto eh? Sio kwa toa mashindano watoto kuja kukaja kuwavimbisha miguu.
Haya. Haya.
Haya, tuma salamu kwa watu watatu, namsalimia nani na nani?
Namsalimia baba yangu alikuwepo Nyarugusu na mama yangu alikuwepo Nyarugusu.
Unaitwa nani baba zako na mama zako? Mtu atakuwa hajijui basi hivyo. Babako anaitwa nani?
Makame.
Mama yako?
Mamfua.
Na mwingine?
Na mama yangu mdogo alikuwepo Dar es Salaam anaitwa Joha.
Kachoka nakwambia, najua limempata, sio anaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kwa bibi yangu.
Bibi yako anakaa wapi?
Karaha leo.
Ankara leo eh. He, kakusuka nani?
Mama kaenda kunisukisha.
Tazama kule, tazama kule, kakusuka nani?
Mama kaenda kunisukisha.
Nani?
Mama kaenda kunisukisha.
Saloni. Kenda kusuka saloni?
Kwa Dakei.
Wapi?
Kwa Dakei.
Ah, kwa Dakei. He, umependeza mashallah. Hichi kuba chako je simu eh? Ah, nkajua simu mvua anti yako mie mshamba. Unashinga pimu. He, umejaa mapesa. Unasoma darasa la ngapi wewe?
La pili.
La pili. Ticha yako unampenda anaitwa nani?
Tabinafdat.
Unamwambia vipi ticha?
Naambia sikukuu njema.
Siku njema utampelekea keki lakini utampelekea na vileje?
Ehe, na vileja.
Skuli ifunguliwa lini kwani?
Ehe. Tarehe 1 mwezi wa 6.
Utakuja vimaliza mpaka tarehe 1 jamani, itafika hivyo?
Ehe.
Hizo ni shamra shamra za sikukuu ya Eid el-Fitri. Tumeona watoto mbalimbali lakini pia wazazi wakiwa wanafurahika katika kipindi hiki cha sikukuu, lakini wametoa maoni yao juu ya kipindi hiki cha sikukuu na kutueleza jinsi wanavyosherehekea sikukuu hii ya Eid el-Hajj. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma kamera ni Jabir Ridhiwan. Nikusihi endelea kuangalia ASAM Online TV kwa vipindi moto moto na vyenye kuelimisha.